Jana mchana dada mmoja alipiga simu, hata simfahamu,
Yesterday afternoon, one sister called. I don't know her.
sijui ni mwongofu, sijui ni nini.
I don't know whether she saved our member or not here.
Sema na mwanangu wa miaka 2 yuko ICU,
I have my child 2 years in the ICU.
sijui wiki ngapi yuko huko, sijui Pandia, sijui wapi Jocham.
I don't know for how many weeks in the ICU, in Bande or whatever facility they were.
Sasa naomba utuombee.
So, I ask you to pray for us.
Oh, sijui nilikuwa naongea na nani pale kwa ofisi.
Fine. I don't know who was I talking to in the office.
Nikamwambia ngoja nitakupigia baadaye.
I told her, you wait, I'll call you later.
Haya.
Okay.
Basi yeye kumbe
So for her,
hakukasirika.
she was not annoyed from there.
Ilipofika jioni, hata nataka kuingia kwa ibada, nikakumbuka
Come late in the evening, I wanted to come to the service.
bado dakika 5 tuingie kwa ibada, nikakumbuka na kuna mwanadada amepiga simu akidai maombi.
It was 5 minutes to the service. I remember there's a sister who called me.
Nilikuwa alikuwa anaongea na mzee Zia, nikamwambia ngoje kidogo.
I don't know whether I was talking to Pastor Zia here.
Kumbe yeye alijaliwa kuamini.
So she was unable to believe.
Nilipompigia akasema, hata ishara zimeanza.
When I called her, she said the signs have started.
Ni nini? Nilipokupigia simu
Once I call you, okay?
baada ya lisali moja
After 1 hour,
nilipongoja hupigi, lakini moyoni nilikuwa na amani.
when I waited for you, you didn't call. But in my heart, I had peace.
Madam mtu wa Mungu amejua, mhubiri amejua, hakukasirika kwamba nimemwambia ngoje kidogo.
So long as the man of God has known this, the preacher has known this, she was not annoyed that I've told her to wait.
Hakusikia kukwazika.
She was not offended in her.
Anasema nimwambia mume wangu basi, madamu imepokelewa simu basi tuamini.
She said, I told my husband, so long as the phone call has been received, let's believe now.
Alafu akaomba daktari simu.
Then she asked the doctor, let me go out here.
Wacha nataka niende nikaone huyo mtoto. Amewekwa pumzi za kupumua, kadoto kadogo hako kako ndani ya.
The oxygen machine was fixed. A young child in the machine.
Anasema alipoenda akaona macho yameanza kufunguka.
She says when she went there, she saw the eyes open. Okay.
Anasema nilipoingia mimi niliamini,
She says when I got to the ICU,
uliposema ngoje kidogo niliamini hivyo tayari umeona.
when you said wait a little bit, I believed you already prayed.
Hata hivi kuna mabadiliko.
Right now there are changes.
Daktari akaniambia usifanye haraka, we ngoje, si umeona Mungu umeona umeanza kazi kuna daktari hakusema Mungu ameanza kazi.
The doctor told me you wait. The doctor didn't say God has started the work.
Lakini anasema si umeona pale ameanza, siwe na haraka kutaka kuona.
But he said, you see the changes here. Don't make haste.
Akamwambia yeye funga macho sasa.
I told her, now close your eyes.
Ndio tukaomba.
And then we prayed.
Leo anapiga simu anasema mtoto ameamka, cheza.
Today she's calling, saying the child is okay. The child is playing around. Okay.
Anasema lakini pastor, hiyo bili, hiyo bili.
She says, Pastor, but the bill, we are shocked with the bill, more than a million.
Hey, mimi na ndugu tumeshituka, bili milioni tutaitoa wapi sisi? Lakini mtoto amefufuka, Lakini hiyo bili, namwambia shukuruni Mungu amefufua mtoto.
But the child is okay, yes. But the bill, I tell her, thank God he has raised your child.
Anasema yuko hapo anaangalia.
She said the child is here.
Amen.
Amen. The child is seeing very well.
Anaona
Okay.
uhai umeingia, lakini hiyo bili.
The wellness has come, yes, but the bill.
Sasa mtamwacha humo ndani kwa sababu ya bili?
Now will you leave the child because of the bill?
Nawaambia shukuruni Mungu.
I told them, you thank God.
Fedha na dhahabu ni mali yake.
The silver and gold is his property.
Kama ni mtoto wa miaka 2 hata bado ananyonya,
If this is a 2-year-old child is still breastfeeding, you'll just be given the child.
mtampewa tu, mtafute pesa.
You'll seek for money later.
Mtu mzima ndiye atakacho hapo, lakini mtoto mdogo,
An adult will be left there, but a young child,
maana amewekwa mipira ya kula kwa mpirani.
because the tubes are there to feed the child.
Sasa amekuwa hai, hata achwa hapo, mtampewa pesa, mtaenda kutafuta.
Now the child is okay. He won't be left there. You'll go and find money. Fine, fine.
Kwa nini?
Why?
Maana alipopiga simu, alipoambiwa ngoje kidogo nitakupigia, hakusema shida yangu hii inataka haraka tena, nasema ngoje kwanza.
Because when she called, when she was told, wait a little bit, I'll call. She didn't say, my problem here. Now, the pastor is not quick to it.
Hakukasirika, aliamini.
She was not annoyed. She believed.
Na tangu mchana huo mpaka nakumbuka ni jioni saa 11 bado dakika 5 ni pale.
And from that afternoon, till I remembered late in the evening, almost to the service.
Ndio nakumbuka kuna nikiangalia simu zinaingia nyingi, lakini nikajaliwa kuimaki hiyo namba yake.
So I remembered, looking at the call log, there are so many, but I was unable to mark her contact.
Nikiipiga ni hiyo hiyo.
Calling it was the same.
Hallelujah.
Hallelujah. She was enabled a believing heart.
Akajaliwa moyo wa kuamini. Leo mwanawe ni mzima.
Today the child is okay.
Watanyimwaje mwana na anatakana anyonye?
How will they be denied the child yet the child wants to breastfeed?
Hallelujah.
Hallelujah.
Atampewa tu.
They'll just be given the child.